IRIS, IRIS, IRIS.
Kwa majina naitwa Abdulshahid Ibn Abbas Ibn Suleiman Ibn Murunga, ni dai na kiongozi wa Ansar Sunna katika mikoa ya kanda ya Ziwa. Mimi binafsi alhamdulillah namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, nimeanza masomo yangu mwaka 1986 katika halaka za huko kwetu vijijini, Bukoba vijijini. Nilianzia kwa baba yangu ndiye aliyenifundisha Qur'an, na kisha nikaenda kwa Sheikh ambapo nilipelekwa Sheikh Ayub Ibn Abdul Nur hafidhahullahu ta'ala wa raahu, nikasoma masomo ya elimu ya msingi kwa maana ibtidaia, na baadaye nikaenda Uganda, ndugu zetu wa jirani hapo, nikasoma masomo ya mutawasita na kumalizia thanawi huko huko. Walillahi alhamdu, dawa nimeanza dawa rasmi mwaka 1995. Mpaka sasa alhamdulillah nina mke mmoja na nimebahatika kuwa na watoto sita, watano wakiwa watoto wa kiume na mdogo wao mmoja wa miezi 6 hivi sasa ndio mtoto wa kike. Katika maisha yangu napenda kufundisha kuliko kazi yoyote, kwa sababu ujira unaopatikana katika kuongoza watu, kuwafundisha kheri watu ni mkubwa, uwezo ukaufananisha na kitu chochote, kama anavyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya muallimul khair kwamba anaombewa dua na viumbe wote walioko mbinguni na ardhini, hata alhutu fi hujri, hata alhutu fi bahri, mpaka samaki walio baharini wanamuombea huyu mtu anayefundisha kheri, mpaka sisimizi wadogo kwenye mashimo yao wanamuombea mtu wa kheri. Niliposoma hadithi hii ilinihamasisha sana, nikaona hakuna kazi nyingine bora zaidi ya kazi ya kufundisha. Wallahi, katika mambo nayoyachukia ni yako mengi, lakini jambo nalochukia zaidi ni kumwona mtu anafanya munkari hadharani. Katika matukio ambayo siwezi kusahau kwenye safari yangu ya dawa yako mengi, lakini miongoni mwayo ni tukio ambalo la zuri, nizungumzie mazuri. Tukio zuri ambalo na siwezi kulisahau ni safari yangu ya kidawa ambayo nilifanya katika mkoa wa Kigoma mwaka 2016 katika visiwa ndani baharini kule, ambapo nilikuta mkoa wa Kigoma kule sehemu ambayo hakuna safari, hakuna baiskeli, barabara ya baiskeli wala barabara ya gari, lakini nikashangaa kukuta maeneo yale kuna watu walioshikamana na sunna. Hii ndio safari yangu iliyonifurahisha katika maisha yangu tangu mwanzo wangu wa safari za dawa. Changamoto ni nyingi, lakini changamoto ambayo naiona ni kubwa ni changamoto ambayo imeenea ni hii migogoro na ikhtilafu kati ya maduati. Hii kwa hakika ni changamoto ambayo ni kubwa na binafsi imeniumiza sana na inanishughulisha sana moyo wangu. Walillahi alhamdu, kwa sasa tunasema tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, mwamko ni mkubwa na hivi sasa wameona nafasi ya kuwa wamoja katika da'wa, na walillahi alhamdu, mikoa ya kanda ya Ziwa tunaweza kusema kama sio mikoa ambayo inaongoza basi haiwezi kuzidi namba mbili, lakini mikoa inayopigiwa mfano kwa hivi sasa katika dawa. Na saa zangu kwa Waislamu wote wanaoniangalia kote ulimwenguni, na wahusia kurudi kwa wamoja, kwa sababu kutokuwa wamoja kama tulivyoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuangamia kwa umma na ni kupoteza nguvu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, msizozane mkapoteza nguvu yenu. Kwa hiyo nawaomba Waislamu kwa wamoja na kujaribu kuvumiliana, kwa sababu katika kuvumiliana ndipo tunaweza tukapiga hatua ya kwenda mbele.
IRIS.